Hivi umewahi kujiuliza maswali kama haya, wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia, kwamba ni kwa nini sasa wale wacha Mungu wanaomtumikia Mungu, wanaotaka kuishi katika Mungu, kwa nini wanapitia mateso siku zote? Umewahi kujiuliza hili swali? Hata wewe mwenyewe inawezekana unajiuliza hili swali kwamba kwa nini wacha Mungu wanapitia taabu? Kama kweli unaweza kuwa unajiuliza swali hili, kama kweli namcha Mungu, sasa kwa nini napitia shida? Kama kweli ni mtu wa kufunga, kwa nini napitia tabu, majaribu hayaishi? Kwa nini siishi kama vile ambavyo wengine wanaishi? Kwa nini mimi maisha yangu yako tofauti, hata tofauti na wapagani? Wapagani ndio kwanza unawaona kabisa wana struggle vizuri. Kwa sababu gani wewe unapitia mateso na wakati wewe ni mcha Mungu? Swali lako hili natamani ni kujibu leo. Ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 7, Biblia inasema mateso hujaribu imani ili iwe imara. Mungu huruhusu mateso kwa mcha Mungu ili kumuimarisha kiroho na kimwili. Maana yake mtu anapokombolewa, anapobadilishwa nafsi yake, Mungu hutaka kumbadilisha mitazamo aliyokuwa nayo kule mwanzo, kule alikokuwa kabla hajamgeukia Kristo, kabla hajampokea Mungu kugeukia kwake. Hubadilisha mtazamo wa kule alikokuwa. Kama alikuwa anawaza vitu vya kawaida, level ya kawaida ya kuwaza, anaporejeshwa huku, Mungu hutumia mitihani ili kubadilisha akili yake na uwepo wake. Huyo mtu anatamani sana Mungu awe vile anavyotaka yeye, si wewe uwe vile unavyotaka. Kwa hiyo vile anavyoruhusu mitihani, ndiyo mitihani anaitumia sana Mungu mara nyingi kugeuza mitazamo ya mwanadamu na kuimarisha imani yake kiroho na kimwili. Kwa hiyo kupitia mateso kwa mcha Mungu ni kwa sababu Mungu anaruhusu akuimarishe imani yako iwe strong, uwe vile anavyotaka, ili aje kukutumia kwa makusudi yake, kwa sababu amekuchukua kule utumwani, gizani ulikokuwa kwa makusudi. Hakuna aliyekombolewa pasipokuwa na makusudi. Unapokombolewa unakuja kuwa chombo cha Kristo, chombo cha Mungu kitakachotumika mahala fulani ambako Mungu amehitaji akukomboe. Kwa sababu hiyo, kila aliyokombolewa anakuja kwa makusudi fulani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, umekombolewa kwa makusudi uje ulitimize kusudi la Mungu. Wewe hapo ulipo ni mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, anapitia dhoruba na mateso ni kwa sababu Mungu anataka awe vile anavyotaka yeye Mungu, si wewe vile unavyotaka uwe. Lakini jambo la mwisho, dhahabu lazima ipitie katika moto ndipo ionekane kuwa dhahabu, na kila aliyekombolewa yeye ni dhahabu.